Nitaenda kwa haraka haraka. Jana tulianza na kipengele cha kwanza cha utangulizi, tukasema sio kila kutokufanikiwa ni laana. Kutokufanikiwa kwingine kunatokana na sababu mbalimbali kama kukosa maono, kukosa mipango mizuri, uvivu, kukosa ubunifu, kukosa utafiti, mifumo isiyo rafiki ya kifedha, kukosa masoko, sababu zilizo nje ya uwezo wa mtu, shetani, lakini pia na fitna. Tukaona hayo mambo, lakini pia tukasema laana na baraka ni ukweli wa kiroho unaoonekana katika uhalisia, na tukasema baraka ipo na laana ipo. Kwenye Katekisimu 1459 tukasema laana inatajwa katika Biblia mara 200 mpaka 260 kutegemea na toleo la Biblia unalolisoma, lakini pia tukasema baraka inatajwa mara 400 mpaka 460 kutegemea na toleo unalolisoma. Kipengele cha pili kilikuwa maana ya laana na baraka. Tukasema laana ni nguvu za kinyume zinazozuia mtu kufanikiwa, ni maneno ya kinyume yanayotamkiwa, anayojitamkia mtu au kutamkiwa na wengine. Lakini pia tukasema laana ni matokeo ya dhambi. Tukaangalia baraka, tukasema ni nguvu ya kimungu inayomsukuma mtu kufanikiwa, na tukasema ni upendeleo wa kimungu kumfanikisha mtu. Tukasema pointi ya muhimu ni kwamba laana isiyo na sababu haimpati mtu. Na mkienda kusoma pia kitabu cha Hesabu, jana niliwapa Mithali 26 aya ya 2, lakini ukienda kusoma kitabu cha Hesabu sura 23 aya ya 7 hadi ya 8, hatutasoma sasa hivi, na ile aya ya 19 hadi 23, Hesabu 23 7 hadi 8 na ule mstari wa 19 hadi 23, utakuja kuona wakati wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanaani, kule njiani wakapita kwenye nchi ya Wamoabu, wakapata wakati mgumu sana. Mfalme Balaki akawa anawaonea wivu, mpaka akawa anakodi mtaalamu wa kulaani anaitwa Balaamu. Balaamu akawa anawalaani Waisraeli, lakini laana yao haikufika kwa sababu Mungu alikuwa anabadilisha ile laana kuwa baraka, kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu Israeli atoke Misri aweze kufika Kanaani. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kuzuia huo mpango, sababu Farao alijaribu kwa jitihada kubwa akashindwa, majeshi yake yakaishia kumezwa katika bahari ile ya Shamu. Na kwa hiyo mtu yeyote huku njiani ambaye angejaribu kuzuia huo mpango wa Mungu asingefanikiwa. Kwa hiyo mfalme Balaki, mfalme wa Waamori na Wamoabu kule, hakufanikiwa kulaani Waisraeli. Kila Balaamu alipokuwa anajaribu kujenga madhabahu na kuweza kuwalaani, Mungu anabadilisha utenzi, badala ya kuwa utenzi wa laana unakuwa ni wa baraka. Na hata wewe kama uko kwenye mpango kamili, wanaokulaani hawatafanikiwa. Sana sana wachukue stuli wakae wasubiri ukiendesha magari mazuri na ukikaa kwenye nyumba nzuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Sasa leo to jana pia tukasema vyanzo vya laana, tukasema ni dhambi za mauti, hasa zile za umwagaji wa damu, za kudhulumu yatima na wajane na wahitaji, kujinenea mwenyewe. Lakini tukasema shetani na laana nyingine, vyanzo vingine ni vya kurithi pia, kwa majina ya kinyume au majina tu yanayoonekana ni mazuri, lakini ulirithi mtu mwenye tabia mbaya. Lakini pia vitu, hizi bidhaa mbalimbali tunazonunua, na nikahamasisha kila unachonunua dukani, kila fedha unayopokea hakikisha unaiombea, unaitakasa, na kile kitu unakitakasa kabla hujaanza kukitumia, kwa sababu hujui kimepita kwenye mikono ya watu gani wenye nia ipi. Leo tunaingia kwenye kipengele cha 4, tabia ya laana. Andika pale tabia ya laana. Tabia za laana ziko nyingi, lakini mimi nitakutajia 6 leo na nitajitahidi kwenda haraka haraka sana. Watu wanataka kuandika, sijui muda wetu kama ni rafiki sana. Tabia ya laana. Tabia ya laana ya kwanza, hiyo namba 4 ndogo. Sasa unaingia kwenye namba 1 ndogo kutoka kwenye kifungu namba 4 kubwa. 4, tabia ya laana namba 1 ndogo ya Kirumi au A. Unaweza ukatumia mfumo wa A au wengine wanapiga mfumo wa Kadesh, naandika sentence, inategemea na wewe. Na kwa sababu nina habari njema, hatutakagua notes, andika kwa kadiri unavyoona inafaa. Na nina habari njema pia, hakuna viboko. Halo? Lakini hicho sio kigezo cha uvurunde notes zako mpaka zije zikuchanganye mwenyewe nyumbani. Ya kwanza sasa, kuzuia maendeleo. Tabia ya kwanza ya laana inazuia maendeleo. Jana tumetoa mifano, unaona kila ukijaribu kufurukuta yenyewe haitaki uende, inazuia maendeleo. Watu wengine sio kwamba hawafanyi kazi, wanajituma, ni wabunifu, lakini kama kuna laana pale, Vitu haviendi. Jana tumetoa mfano kabisa wa kutosha. Laana ina tabia ya kuzuia maendeleo. Mtu atasoma, lakini utashangaa mwisho wa siku mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri darasani kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, anafanya vizuri, anakuwa wa kwanza, yuko kwenye tatu bora au kwenye 10 bora. Matokeo ya mwisho yakija, unastukia yuko kwenye kundi la waliofeli, wakati tangu anasoma alikuwa hajawahi kufeli. Anakuwaje anafeli kwenye mtihani wa mwisho? Hivyo hivyo form 1 mpaka form 4, utasikia form 1 huko kote ni wa kwanza, ni wa pili, anapata A, anapata B, anapata division 1, 2, anaenda vizuri. Form 2 mtihani wa taifa ule wa form 2 wa majaribio, au unasikia amepata division 1, au amekuwa hata wa pili shuleni, wa kwanza, au kwenye kata yuko kwenye 10 bora. Anaenda form 4 mtihani wa moko, unasikia amepata division 1 au 2, yuko kwenye 10 bora. Akienda form 4 akafanya mtihani wa mwisho, mnasikia amepata division 4 au amepata 0. Matokeo yanabaki yanamshangaza mwanafunzi mwenyewe, walimu wake, yanawashangaza wazazi. Ni kijana mzuri mtaani ambako alikuwa anasifiwa, binti mzuri shuleni, walimu walikuwa wanapendekeza ripoti zake. Ukiangalia maendeleo yake ya nidhamu na kusoma na mahudhurio ni mazuri, anajituma, lakini mwishoni unashangaa amepata maksi za ajabu sana. Miaka kama 4 5 iliyopita nilihudumia kijana mmoja Moshi. Yeye niliambiwa kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 mtihani wa moko alikuwa anakuwa wa kwanza na anapata division 1. Mtihani wa form 6 ule wa mwisho akapata division 4. Kwa hiyo nikakuta yule kijana anatembea na sumu. Ameshafanya majaribio kadhaa ya kujiua, kujinyonga, kunywa sumu. Kwa hiyo familia imemwekea ulinzi. Kila anapoenda wamemwekea watu, sababu walikuwa hawamwamini tena. Wazazi wamehangaika kwa waganga, kwa sababu mtoto alikuwa amekata tamaa, anasema haya matokeo sijawahi kuyapata tangu nasoma shule ya msingi, niweje kuja kuyapata mwishoni hapa form 6? Akayakataa yale matokeo. Akakata tamaa kabisa, akatamani kujiua. Wakahangaika kweli kwa wataalamu wa saikolojia, kwa madaktari wa mshauri, kijana akakataa kukubaliana na ile hali kabisa. Baadaye ndo tukawa tuna mkutano kwenye parokia moja ya Karanga. Wale wanaojua Moshi, kuna parokia unasikia kuna gereza kule la Karanga, kuna parokia moja kule chini wanasali watu wenye uwezo wao tu mkubwa, inaitwa Karanga. Wao wakawa wamekuja kwenye wiki ya neema pale, ndo kijana akamwambia, kama mnanipeleka kwenye mkutano, hilo ndio jaribio lenu la mwisho, ikishindikana mimi kupona hapo, mniache nijiue. Wazazi wakasema basi we twende tu. Ndo akamleta pale, ndo baadaye nikapata nafasi ya kukaa naye kwenye ushauri, nikaongea naye, akanipa ile sumu. Na hata hiyo sumu aliyokuwa nayo ni Mungu alikuwa amemshikilia. Alikuwa wale tunaovaa jinsi wanaume wanajua kuna tumfuko tudogo hapa, hata wamama wanajua wanavaa suruali siku hizi kama hawavai wanafua za waume zao au za watoto wao. Kuna tumfuko hapa pa hapa, alikuwa amepachika huko kadawa, hata wazazi wake hawajui. Alikuwa amekuja nako anasema ikishindikana kupona kwenye ule mkutano, anaenda kuinywa ile, anakufa. Ndo baadaye kwenye kuongea naye akanipa. Amekuja na baba na mama yake. Wazazi wameshakonda, ni wazazi wenye uwezo wao, wasomi, wenye vyeo, wanahangaika na mtoto wao. Na wao matokeo yale yamewaacha hoi, wanashangaa imetoka wapi. Tukasali nao pale sala za uponyaji wa maumivu ya nafsi, kujisamehe mwenyewe na vitu vya namna hiyo, na pia tukavunja laana. Yule kijana akasalimisha. Baada ya pale, mwaka uliofuata wa mtihani akarudia mtihani akapata division 1. Hivi ninavyoongea na ninyi ameshamaliza degree yake na anafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo laana inazuia maendeleo. Hivyo hivyo kwenye uchumi, jana nimewapa mifano mbalimbali. Unafanya kazi ile umepata hela, wakati hauna hela hakuna tatizo. Ukipata hela ndo matatizo yanaanza. Pesa unayosema hii nitanunua bati, hii nitanunua shamba, hii na mimi nitaenda ninunue shamba kule nichimbe mashimo na mimi nianze kupanda miparachichi, niwekeze pengine kwa ajili yangu na watoto wangu huko mbele. Ukipata pesa namna hii na shamba limeshapatikana na bei mmeshakubaliana, ukipata pesa unasikia kuna msiba, ndugu wa karibu amekufa, hela ile unakuta wewe ndio unategemewa, inabidi ushughulike na msiba. Anatokea mgonjwa anayekuhusu, labda ni mwanao, ni mzazi au ni mume au ni mke, ndugu ambaye yani huwezi kusema ukanunue shamba uache matibabu yake. Hela inaenda namna hiyo. Ndio kazi ya laana.
Ukiona hivyo ujue kuna laana, na leo lazima tuvunje kwa jina la Yesu. Au pepo huyu laana ambaye anavunja na kuharibu maendeleo ya watu, leo lazima tumwangamize kwenye maombi kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa laana inazuia maendeleo. Ya pili, tabia ya pili ya laana ni kuleta mateso ya kiakili. Mateso ya kiakili, depression. Ile mnasikia msongo wa mawazo. Unaweza ukaandika kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Kwenye mabano ukaandika neno uonevu, torture. Au Kiingereza chake ndio kinaweka vizuri, inaita psychological torture. Yaani inaleta ule mateso ya kisaikolojia, mkandamizo mkubwa, msongo, depression. Watu wanapata msongo wa mawazo, wanapata mateso ya kisaikolojia. Kwa nini usiteseke? Kwa sababu unaona unafanya vitu vizuri, unavipanga vizuri, lakini havileti tija. Lazima msongo wa mawazo uje hapo. Mtu ambaye anafanya jitihada, anawekeza, ananunua vibajaji vyake, ndo amestaafu na bodaboda zote unasikia zimeungua injini, nyingine zimepata ajali, nyingine imeibiwa, vyote vinaisha. Kiinua mgongo kinaisha, vitega uchumi ambao unasema vingenisaidia angalau niwe napata hela ya kula na zeeka taratibu, hakuna, vyote vinaisha. Kwa hiyo mtu unamkuta yuko na depression. Madeni haya, laana inaleta madeni kiasi kwamba mtu anakosa amani, anakosa furaha ya maisha. Nyote mnajua ukiwa na deni ambalo unatafuta njia ya kuzilipa, ya kulilipa inagoma. Mnajua namna linavyomwacha mtu kwenye hali ya mateso, na hasa kunapokuwa na tishio la kufilisiwa. Fikiria unadaiwa na benki, vyanzo vyako ulivyokuwa umetegesha kwamba hapa patatoka pesa nitakuwa nalipa rejesho, vyote unasikia vimefilisiwa. Umekaa namna hiyo, unasikia kuna mradi wa barabara unapita kwenye nyumba zako ulizokuwa unapangisha, zote zinafyekwa. Wakati ulitegemea ukipata kodi kule utakuwa unalipa rejesho la kitu fulani, unasikia vyanzo vile vinafyekwa vyote. Inamwacha mtu kwenye huumwi ugonjwa wa hospitali, lakini unateseka, msongo tu. Wakitafuta sehemu iliyovimba hakuna, wanakupima ukimwi hakuna, kisukari hakuna, presha hakuna, lakini unasikia kichwa kinauma mpaka kinataka kupasuka. Unatafutiwa miwani kuzuia kichwa kuuma hakuna. Hiyo mpaka iondolewe kwa maombi, hiyo mpaka kwa sala. Hiyo laana inaleta msongo wa mawazo. Hebu soma ile wa Kumbukumbu la Torati sura ya 28 aya ya 33 hadi ya 34. Mahala fulani Biblia inasema utaonewa tu. Sa mazao ya nchi yako yataliwa na taifa jingine. Ndio utaonewa tu. Kumbukumbu la Torati 28 33 hadi 34, msomaji tusomee.
Matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua.
Matunda na taabu yako yote italiwa na taifa usilolijua.
Utaonewa tu na kupondwa chini daima,
Utaonewa tu na kupondwa chini daima. Yani kila unapokukuruka kutoka unapondwa ukae kule.
hata uwe mwenye wazimu kwa yaonwayo na macho yako utakayoyaona.
Na macho yako, yani hutaamini. Wale waliofuatilia kisa cha yule Floyd kule Marekani, yule aliyeuawa na polisi, yule hakimu tayari, yule polisi aliyemuua tayari, aliyesababisha kifo chake, wameshamhukumu nafikiri miaka 25 kama sio 30. Tuliona yuko kwenye gari, jamaa anamkandamiza na goti namna hii. Jamaa anamwambia pumzi inaisha, niachie. Polisi anakomaa mpaka jamaa akafa. Nafikiri ilipeleka na vurugu mbalimbali kule kwenye jimbo fulani Marekani, waliokuwa wanafuatilia wanajua hicho kisa vizuri. Kandamiza mpaka jamaa akafa pale. Na laana ndivyo ilivyo namna hiyo. Wakati unafurukuta unasema jamani hewa inaisha, yenyewe inasema kaa huko huko mpaka ufe. Utaonewa tu. Ushawahi kuona unagombana na mtu, unagombana naye na vitu gani, anakukandamiza, unajisalimisha, unasema basi umeshinda wewe, lakini anaendelea kukukalia tu. Ndio laana inachokifanya, inaendelea kukukandamiza. Kwa hiyo inaleta mateso ya kiakili na msongo wa mawazo, uonevu. Tabia ya tatu ya laana, huweza kumwacha mtu awekeze na kumhujumu wakati wa mavuno. Hii nafikiri nimeshaielezea mara nyingi. Laana inamwacha mtu anawekeza alafu inamhujumu wakati wa mavuno. Humwacha mtu awekeze na kumhujumu wakati wa mavuno. Kwenye mabano unaweza ukaandika hatua ya mwisho, yaani laana inamhujumu mtu kwenye hatua ya mwisho.
Wakati anasema nimejenga nyumba yangu sasa wacha nikae nipumzike, ndio nasikia ameugua, ameparalyze ubavu mzima, miaka 3 yuko kitandani. Mpaka anajaribu kuwaza, na maana nilijenga nyumba ya kutunza mgonjwa. Wakati alifikiri angefurahia hapo na familia yake na watoto wake, angefurahia wageni wakija, ametengeneza vizuri nyumba yake vizuri, anasema hii pengine ndo nyumba ya ndoto zangu. Kiingia mule ndo tabu zinaanza, mpaka unajuta kwa nini ulijenga hiyo nyumba. Pengine wakati hujaijenga mambo yalikuwa yanaenda tu. Laana inaweza kukuacha hata ukajenga nyumba lakini usifurahie. Inakuacha unajenga nyumba, unamaliza, unawekeza milioni 60, 50, hata 100 na vitu gani, ile umemaliza ndio unasikia kabisa hapa zamani wakati wanapima mji wa Makambako hapa ilikuwa inatakiwa ikae shule au hospitali. Kwa hiyo ibomoa, unakuta X, unaamka asubuhi unakuta kuna X mbili kwenye nyumba yako, bomoa. Umepewa saa 48. Usipobomoa tutakuja sisi tubomoe na utatulipa sisi. Unasema mbona kiwanja nilinunua na ninyi ndio mlilipa hati kwenye halmashauri? Mbona ni afisa wenu wa ardhi ndio alinielekeza hiki kiwanja, mbona na malipo haya hapa nimelipa kodi mbalimbali za ardhi. Kwa nini mlikuwa mnapokea kodi kama mlikuwa mnajua hapa haitakiwi kujenga nyumba ya makazi? Wenyewe kwambia hiyo hatujui, mtakuwa mlipeana rushwa huko. Wakati unaendelea kubishana, sijui unaweka zuio, sijui vitu gani mahakamani, greda linakuja na kijiko kaka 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 kaka, linashusha kwanza upande mmoja, utahama mwenyewe tu, huna hata 100. Unaanza kuwaza sasa unaenda kukaa wapi? Laana ni mbaya. Kwa hiyo inakuhujumu tu hatua za mwisho. Ingekuwa inakustua, na unajua kwa sababu laana inasimamiwa na Ibilisi, haikuachi ustuke. Inataka hela yako yote uweke pale. Kama ni nyumba unasema najenga hapa frame nitapangisha. Inakuacha unajenga, unazimaliza. Unawaambia madalali kabisa anza kunitafutia wateja. Ile ukikaa namna hiyo unasikia kuna message inaingia kutoka ardhi. Wanakuandikia kabisa message pa pa pa. Waambia bomoa, hakuna fidia. Huna hata 100. Uanze kutafuta na hela nyingine ya kusaidia kubomoa. Ni hatari. Na watu wanapita kwenye hizo nyakati ngumu. Wanapita sana. Mungu atusaidie leo wavuke na wawe kwenye mikono salama kwa jina la Yesu. Namba 4. Namba hii namba 3 weka ile Waamuzi sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Waamuzi sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Tuliona jana namna Waisraeli walivyokuwa wanahujumiwa kwa miaka 7 na wale watu wanaitwa Wamidiani. Namba 4 sasa. Laana humkosanisha mtu na uumbaji mwingine. Tabia ya laana ni kumkosanisha mtu na uumbaji mwingine. Inaleta misunderstanding between a person with other creation. Kwa hiyo uumbaji mwingine unakukataa. Laana ikiingia, uumbaji unakukataa kabisa, unagoma. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4, pale kuna habari za Kaini. Baada ya kumuua ndugu yake anaitwa Abili au Abeli, Mungu akamlaani, akamwambia utakuwa mtoro katika nchi. Akamwambia hata ukiilima ardhi haitatoa mazao. Hebu soma ule mstari wa 10. Nimeona na wasomaji wawili leo, mpokazane tu. Huyu akisoma kifungu kimoja, huyu asome mwingine, na nyote mna sauti nzuri. Mwanzo sura ya 4 aya ya 10 hadi ya 12.
Akasema, umefanya nini?
Ndio.
Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi.
Sasa subiri kidogo hapo. Hapa Kaini kamuua Abeli, alafu damu ile ikamwagika kwenye ardhi, alafu ardhi sasa inapeleka mashtaka kwa Mungu. Ndio Mungu anaongea na Kaini, ambia Kaini, umefanya nini?
Kaini akakana, akaambia lakini damu ya ndugu yake. Tafsiri nyingine anajaribu kumwambia kwamba damu isiyokuwa na hatia mbona inashtaki? Kama kweli wewe haujafanya kitu, mbona ardhi inaniambia kwamba imekunywa damu hapa ya mtu asiye na hatia? Ehe, endelea usikie. Endelea.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Katika ardhi,
iliyofungua kinywa chake ipokee damu
imefungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Utakapolima ardhi haikupi mazao, utakuwa mtoro asiye na kikao duniani.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Laana inakutenga na uumbaji mwingine. Nini kinatokea kwa Kaini hapa? Anamuoa Abeli, lakini ardhi inasema, inashtaki, inasema Mungu, huyu mtu uliyemleta huku ameninajisi. Mungu akasema hiyo ardhi ukiilima hutakaa ufanikiwe. Ndio unaweza ukashangaa sehemu ambayo nyote mnalima bustani ya cabbage au ya carrot au pengine ya parachichi, unashangaa mwenzako anavuna, wewe hauvuni. Sehemu hiyo hiyo tu, sawa sawa na huu uwanja hapo kuliko na fensi ni huyu hapa, hapa tulipokaa sisi ni shamba la mtu, na kule sehemu ya kuchezea mpira mpaka kule golini ni shamba la mwingine. Unashangaa sisi tuliokaa hapa tunavuna, yule wa kule havuni. Na nyote mmewekeza ukuza, yani uwekezaji ule ule unaofanana. Au wakati mwingine hata ukigawanya mara tatu hapa, huyu akavuna, wa mwisho akavuna, wa katikati kamkataa. Laana ina tabia hiyo, mpaka ukabaki unajiuliza, unasema labda wale wengine walichota mchanga kwa njia za kishirikina wakahamishia mazao kwenye shamba lao. Hapana. Na mimi niwaambie nyinyi hamjui namna ambavyo hakuna dhambi mbaya. Dhambi zote ni mbaya kwa sababu zinaweza kupeleka motoni. Lakini dhambi hizi tatu ni dhambi ngumu sana, ziogope. Dhambi tatu ziogope sana. Dhambi ya kuua, dhambi ya kumwaga damu, kwa sababu kuua sio lazima, kumwaga damu sio lazima uue. Unaweza ukapigana na mtu ukampasua akatokwa na damu ikamwagika tu pale na asife. Ni hatari sana. Dhambi ya kudhulumu wanyonge, yani mtu ambaye unamzidi uwezo alafu wewe ukamuonea, yani hiyo unagusa moyo wa Mungu moja kwa moja, kwa sababu mtu mnyonge, mtu masikini, mtu fukara asiyeweza kujitetea, huwa anayemtetea moja kwa moja ni Mungu. Kwa hiyo unapomgusa yule mtu umemgusa Mungu. Wewe tayari Mungu ameshakupa uwezo wa kujilinda kwenye maeneo fulani fulani. Tafsiri yake ni kwamba kwa sababu wewe ni makamu wa Mungu, nilikwambia juzi, na wewe una jukumu la kumlinda jirani. Sasa badala ya kumlinda wewe unamuonea. Kwa hiyo tafsiri yake kwamba ule ulinzi ambao Mungu alikuwa ameupitisha kwako upate kumlinda huyu mtu, maana yake wewe umekataa kutimiza hilo jukumu, Mungu anakuja kuulinda mwenyewe. Nimeshawahi kuona kwenye parokia fulani hapa Tanzania, sitataja jimbo lakini ni hapa hapa Tanzania, baba askofu aliwahi kwenda kwenye parokia kuendesha ibada mwenyewe baada ya yule padri wa lile eneo kutokuwa na nidhamu. Anatoroka, anaenda kwenye mambo yake na vitu gani, baadaye anamtukana askofu, anatukana mapadri wenzake. Ikabidi baba askofu aondoke jimboni aje kukaa mwenyewe parokiani aendeshe ibada. Ndio maana yake unapokataa kumlinda yatima, tafsiri yake ni kwamba Mungu aache mbingu aje kumlinda mwenyewe. Unafikiri nini kitatokea hapo? Chunga sana dhambi ya utoaji wa mimba. Chunga sana kudhulumu mtu. Dhambi ya umwagaji wa damu inaanzia kwenye utoaji wa mimba, kupigana na kumwaga mtu damu na kuua. Swala la uhai ni jukumu la Mungu. Aliyeweka uhai ndiye ana mamlaka ya kuondoa. Binadamu sisi tunashirikishwa katika uumbaji tu. Ni mbegu na yai vya baba na mama vikikutana, katikati yake pumzi ya Mungu ndo daraja kati ya yai la mama, katikati inakaa pumzi ya Mungu, inakuja mbegu ya baba, Vikiungana hivi vitatu ndo mwanadamu anazaliwa. Kwa hiyo mwanadamu yeye amepewa, mwanamume anatoa mbegu kurutubisha yai la mama, alafu Mungu yeye anatia pumzi kwenye yai na mbegu, ndo anapatikana binadamu. Kwa hiyo sasa mwanadamu amepewa mamlaka juu ya mwili wake mwenyewe, lakini uhai ni mali ya Mungu. Ndio maana huwa tunasema Bwana alitoa na Bwana amefanya nini? Ametoa, jina lake lifanye nini? Libarikiwe. Sasa wewe unapoingilia jukumu la kukatisha uhai wa Mungu, maana yake ni kumwambia Mungu ulikosea kumuumba huyu mtu. Sasa Kaini anamuua ndugu yake Abeli. Nini kinafuata hapa? Ardhi inamkataa. Mungu anasema utailima nchi itagoma. Kuna watu hapa mnalima miti, mnalima matikiti, mnalima bustani, mnahangaika, lakini zinagoma. Na dhambi nyingine nimesahau kuwatajia, nimewatajia ya kuua kwa maana ya kumwaga damu, nimewatajia ya kudhulumu yatima, na dhambi za kuabudu miungu mingine. Hii dhambi za kupenda kwenda kwa waganga hizi, tafsiri yake ni kwamba unasema Mungu hawezi, ila mganga ndo anaweza. Yaani hizo ni dhambi za kumkataa Mungu moja kwa moja. Dhambi ya zinaa ni dhambi mbaya, lakini huwezi kuilinganisha na hii, kwa sababu Paulo anasema dhambi ya zinaa ni juu ya mwili wako mwenyewe. Lakini biashara ya kuabudu miungu ni biashara ya kumkataa Mungu, ni namna nyingine ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa ukimkataa Mungu wewe utakuwa mali ya nani? Wanakwambia utagombana na binadamu, Mungu atakutetea. Majambazi watakuja, Mungu atakutetea. Wachawi watakuja, Mungu atakutetea. Shetani atakuja, Mungu atakutetea. Watu watakudhulumu, Mungu atakutetea. Ndio maana unasikia mtu anasema namwachia Mungu. Lakini ukigombana na Mungu utatetewa na nani? Fikiria. Tunagombana na wake zetu, tunagombana na wanaume zetu, tunagombana na maboyfriend, tunagombana na magirlfriend, lakini tunapata wengine. Hata wewe aliyekuoa sio huyo uliyeanza naye. Lakini ukimwacha Mungu, Mungu mwingine utamtoa wapi? Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.
Mwambie jirani yako, chunga sana usigombane na Mungu.
Chunga sana usigombane na Mungu.
Chunga sana usigombane na Mungu.
Sasa Abeli, Kaini anaambiwa sio tu kwamba nchi itakunyima mazao, utakuwa mtoro kwenye hiyo nchi. Nishamhudumia dada mmoja, yeye kila baada ya miezi 3 anahama, mpaka amefika mahala anasema mimi nilishaacha kununua vitu vya ndani, anasema nakaa kama mwanajeshi aliyeko vitani. Anasema nakaa na nguo zangu na tu vitu tuchache tu pale. Akaambia muda wote mimi anasema nikikaa sana muda mrefu sehemu ni miezi 6. Atakaa Dar es Salaam, baada ya miezi 3 utamsikia yuko Njombe, baada ya miezi 3 utasikia amehamia Kigoma, baada ya miezi 4 utasikia yuko Mwanza, baada ya miezi mingapi? Mara mwisho nimekutana naye mwaka juzi, nimekutana naye Tarime. Wakati huo nilikuwa nimemhudumia mimi Dar es Salaam, ameshaniambia namna anavyotangatanga. Nikaja mwaka mwingine nikakutana naye Mwanza. Nikikutana nasema labda anafanya biashara huku na huku, au labda ameenda kuhubiri kama akina sisi. Anakwambia nimehamia hapa sasa hivi mtumishi, ndio ninapokaa. Sasa hivi nina amani, Mungu ananibariki. Baada ya miezi 4 tena unasikia amehama. Mtu anamna hii nini? Ndio ili andika sasa, utakuwa mtoro katika nchi. Hapakaliki. Hakuna makazi. Tukikuuliza address yako hasa nyumbani ni wapi, hauna. Laana. Kwa hiyo laana inaweza kukosanisha na uumbaji mwingine. Kuna watu wengine huwa mnajikwaa ovyo ovyo. Kutoka hapa mpaka getini unajikwaa mara 3. Hiyo tafsiri yake sio kwamba unatembea kizembe. Kuna namna ambavyo wewe na uumbaji, kuna namna ambavyo ardhi ilishuhudia ukifanya tendo baya. Kwa hiyo inakushtaki kama ambavyo damu ya Abeli inashtaki mbinguni. Kila ukitembea likidole, yani umelifunga plasta mpaka basi. Likijaa plasta inabadilikia mguu mwingine ambao hujafunga plasta. Kuna watu wana makovu kweli kwenye miguu. Hebu angalia mguu wako vizuri, uangalie makovu. Unaweza ukasema alicheza mpira mpaka basi. Ukitembea huku umekwanguliwa. Kuna watu yani wanaishi maisha magumu. Akienda kukaa kwenye kiti anastukia ameshaloa kwenye makalio, kulikuwa na maji.
Akienda kwenye daladala anakaa kwenye daladala ile ambayo kiti kimetoboka, kuna kancha namna hii, kanamtoboa, unasikia ameruka, haya. Umefanya. Yaani ukiingia kwenye gari namna hii unasikia umejibamiza. Ukienda kukaa kwenye bajaji, wakati unashusha mguu namna hii, mwenye bajaji anaiondoa kwa bahati mbaya, mguu unateguka. Kuna watu usione wamekaa hapo wanaishi maisha magumu kweli. Hizo zinaitwaga mfululizo wa ajali ndogo ndogo. Wakati umeandaa chakula chako vizuri kabisa, unasikia dagaa imekukwama. Kikae vizuri, umesema nimepata samaki wa Mwanza angalau mfupa unagoma. Ukiandaa wali wako umepika vizuri kabisa, unaona safi, ile umekula unakupalia, unaishia kukohoa mpaka wenzako wanamaliza kula. Utasikia tu anakuambia kunywa maji, huku wao wanashushia vijiko. Mimi mnachukulia vitu vidogo vidogo tu. Ukianza kula nyama umejing'ata, haya, utasikia tu haya, haya. Mpaka unashindwa kuelewa ule nyama ipi sasa kati ya uliopika na hii iliyo katika mdomoni. Laana. Vitu vidogo vidogo tu. Mnaweza mkavichukulia, uumbaji unakukataa. Ndio maana Paulo anaandika, anasema viumbe vingine, nafikiri anaandika kwenye Warumi sura ya 8, anasema viumbe vingine vinasubiri ukombozi wa binadamu, vinaugua pamoja na sisi. Nyinyi tunapotenda dhambi, mara nyingi tunapenda kuangalia kulia na kushoto, mbele na nyuma, nani anatuona? Alafu tunajiridhisha kwamba hakuna mtu, lakini tunashindwa kuelewa kwamba tumekanyaga juu ya ardhi inashuhudia. Tunashindwa kuelewa anga hilo linashuhudia. Tunashindwa kuelewa kwamba kwenye ile miti panashuhudia. Wadudu, saa ingine pale tulipolala kwenye majani tumeua wadudu 20. Yaani dhambi yako pale inateketeza wadudu wa kutosha tu. Kwa laana inakutenga na uumbaji mwingine. Watu hivi vitu wanavichukulia poa. Sio poa. Kwa sababu wewe mdudu ndio umemfuata porini, ulikuwa unatafuta nini? Kama unalima hilo ni swala jingine. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini watu waone shida tu, wanakatakata majani nini, wanatandika pale kwenye kakichaka, wanakukuruka pale, amri ya sita imeenda na wadudu wameenda.
Milele amina.
Mwambie mwenzako, vipi, inakuhusu kweli au? Haki naona watu wanachukulia mambo kama kirahisi rahisi. Ukishawakwepa binadamu basi, binadamu sio kiumbe pekee huku duniani. Binadamu ni mtawala wa uumbaji mwingine, lakini uumbaji uko hai. Tunaambiwa miti ni viumbe vilivyo hai. Sasa vinaongea vi. Hujawahi kusikia nchi ambayo ikitenda dhambi zikizidi inapata ukame, mvua inagoma, mpaka watu wasali, mpaka watu wamuombe Mungu ndio mvua inakuja? Kwa nini? Uumbaji unakataa, unasema hao watu wamezidi. Mpaka hapo ibada zifanyike kuwapatanisha na huo uumbaji. Laana inakutenga tu na uumbaji. Unashangaa mtu ambaye alikuwa anakuheshimu zamani anakudharau tu bila sababu, mpaka unasema hata huyu. Ndio hivyo, uumbaji unakukataa. Vitoto vinakupita pale, mmekaa huko katikati ya watu wanne, wewe upo katikati, kinasalimia wa kwanza, wa pili, wewe kinakuruka, kinasalimia, alafu kiuliza mbona na huyu hamjamsalimia? Unasema ah, kumbe na huyu yupo. Wakati wako kwenye mstari mmoja tu hapo. Vinakukataa. Hii ndio ile unafanya bidhaa, unatengeneza chapati, unatengeneza vitumbua, unatengeneza pengine unauza mboga mboga, pengine una vitumbua vizuri na chapati nzuri, lakini watu wanaruka vitumbua vyako, wananunua vya huyu vilivyoungua, vya kwako wanaviacha. Nyinyi mnapenda kuita neno mkosi, sio mkosi, laana. Uumbaji unakukataa. Tutakiwa tuvunje hiyo kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Amina.
Watu wamekataliwa, usione wamekaa hapa. Matokeo yake wanakuwa na msongo wa mawazo na mambo mengine. Kwa laana inaweza kumtenga mtu na uumbaji mwingine. Ndio maana mimi kama mnanisikiliza mara nyingi, wale wanaokuwa karibu na mimi, mimi huwa nasali sala moja kubwa sana, na naisali karibu kila siku. Hata nisiposali na wewe hapa ujue siwezi kulala bila kusali. Huwa naambia Mungu, naomba nipate kibali machoni pako na machoni pa watu. Kama mmeshanisikia na sali hiyo, hata nikiwa nawaombea nini, utasikia sasa, Mungu, watu hawa wapate kibali machoni pako na machoni pa watu. Na wapatanisha na uumbaji mwingine. Na wapatanisha na kusini, kaskazini, Magharibi na mashariki. Kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 na sura ya 44 na sura ya 45, sehemu nyingi tu Mungu na anaongea na Nabii Isaya, anasema nitaiamuru kaskazini itoe kwa ajili yake, si ndio hivyo?
Naam.
Na Kushi itoe kwa ajili ya Seba.
Naam.
Sasa usipopatanishwa na pande kuu za dunia, maana yake mambo hayataenda. Kuna watu wengine mambo ya Kigoma Makambako, anafikiri akihamia Mafinga ndio anafanikiwa. Kama nchi imekukataa, ni hii tu, dunia imeumbwa na Mungu mmoja. Hata ukihama ukaenda Mwanza panakukataa. Ukihamia Kenya Machakos kwa kina Father George panakukataa. Unatoka huko unahamia Uganda panagoma. Hamjaona watu wa namna hiyo?
Umeona?
Kila sehemu anakojaribu panagoma. Ukiona hivyo ujue uumbaji umemkataa. Ni laana ya kukataliwa na uumbaji mwingine. Unafanya hiki kinagoma, unafanya hiki kinagoma, unafanya hivi. Watu wote unasikia kabisa pengine bidhaa nyanya huko zimeadimika sokoni, wakulima wenzako wote wakipeleka zinachangamkiwa, za kwako unaona watu wanazipita kama wazioni. Mwisho wale wanauza wanaondoka, wewe za kwako zinapita, watu wanasema imetosha. Na wengine ukienda pembeni unasikia kabisa mimi nyanya hazijatosha. Wanasema mbona mama fulani pale bado anazo. Sasa achana na huyo mama. Hivyo tu. Uumbaji unakukatalia. Hata katika yale mazingira ambayo bidhaa zinahitaji masoko, wewe unakosa. Ukiona hivyo nini? Hautubu tu. Ndio maana nyinyi hamjui story ya Yesu ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu toba yake, mkakati wake wa kurudi kwa baba yake anasemaje? Anasema nimekosa mbele za mbingu na mbele zako. Ninyi huwa mnatubu tu kwa binadamu na mnatubu tu kwa Mungu peke yake. Kuna uumbaji. Wale ambao mna tabia ya kupiga wanyama, mbwa anakatiza tu, unaona vitoto hivyo, huyo huyo huyo, kamata jiwe, kai. Mbwa analia, wewe ndio furaha yako. Unashindwa kuelewa huyu mbwa pia ameumbwa na Mungu ili wewe umtawale, akulinde. Wewe unampiga mbia mbwa huyo, mbwa huyo, mbwa huyo, mbwa. Wewe bwana, wewe wa kwako, mwache aende zake. Mimi hata wadudu, ya mimi mdudu ambaye hana hatari, hahatarishi maisha yangu, mimi simuui. Najitahidi kumfukuza kabisa aendelee na maisha yake. Kuna watu akimkuta jongoo tu hapa, ambia jongoo huyo, jongoo huyo. Alafu utasikia anapumua kwa nguvu, nimemuua. Jongoo ana hatari gani? Mwache aendelee. Kama ameingia ndani, chukua kijiti. Bahati nzuri wale huwa wakisikia tu unaona amejikunja. Chukua kijiti, mtoe taratibu, mpeleke. Mungu amemweka huko aliwe na kitu kingine. Lakini wewe unaua. Kuna siku hao wanyama unaowapiga, paka, mbwa, kuna siku utakwama porini, gari litakwama porini, wenzako wataokolewa kwenye hatari ya simba, wewe wanyama kule watakushambulia kwa sababu ulikuwa unawashambulia wenzao. Ni hamsikiaji watu wanaokoka kwenye hatari za wanyama wakali kule? Anafika tu nasikia mnyama mwenyewe anatulia, anaondoka, anampisha mnyama ambaye alitakiwa amvamie. Ukiona hivyo ana mahusiano mazuri na watu, Mungu anawatiisha wanaenda. Ila wewe sasa unayepiga wenzao, kuna siku utanasa kwenye mtego. Na umshukuru Mungu umehudhuria hii ya kuvunja laana, na ivunjike kwa jina la Yesu Kristo, na nakupatanisha na
Amina.
Amina.
baraka za viumbe vingine kwa jina la Yesu.
Amina.
Sipende kupiga piga wadudu, kuua wadudu, wanyama ovyo ovyo. Kuna wadudu ambao tumeruhusiwa kwamba ni hatari, pengine labda mbu na vitu gani ambao wanatusumbua. Nyuki hawa sio kuua. Ni wenyewe mnaonaga, unamuua nyuki mmoja, anaenda anaita wenzake, wanasikia harufu wanakuja. Fanya mpango wa kumkwepa tu aende. Kama wamezidi, unaona wanakutembelea sana, chonga mzinga, wape nyumba yao pale upate asali. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Usikimbilie kuwapulizia dawa nyuki. Watengenezee mzinga pale pembeni. Na sehemu nyingi ambao unaona nyuki unakuwa rafiki nao, wala hawamng'ati mtu, wanafanya shughuli zao, wanaenda na wewe unaenda. Lakini kwa sababu una laana ya kutenganishwa na uumbaji mwingine, basi unajikuta mara nyingi unafanya vitu vya ajabu ajabu. Hivi vitu nyinyi mnavichukulia kama vitu vidogo vidogo. Ukataji wa miti ovyo ovyo. Achana miti ya mazao hii ya bidhaa na vitu gani tunahitaji, tunaikata kwa utaratibu. Lakini ile kata, kwa mfano huko kwenye maeneo ambayo wanakata mikaa, wanafanyaje? Ovyo. Usikate mti bila sababu za msingi. Ni uumbaji mwingine.
Taenda msome Warumi sura ya 8 kuanzia aya 22 na kuendelea, utasikia. Hebu tusomee kidogo, soma Warumi nisikie.
Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa.
Ehe. Ehe. Hata sasa.
Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tuna utungu katika nafsi zetu,
Ehe. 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 Katika nafsi zetu.
tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu.
Wa mwili wetu.
Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena.
Ehe. Hata ukiishia hapo, ile tu soma mwanzoni tu hapo, ishia A ikiwezekana, wasikie.
Kwa maana twajua ya kuwa
Tunajua ya kuwa, ila hawa walikuwa hawajui. Ehe.
viumbe vyote pia,
Hebu sema viumbe vyote.
viumbe
Mkutano mzima sema viumbe vyote.
vyote vinaugua pamoja.
Ehe, vinafanyaje? Vinaugua pamoja nasi. Kumbukeni ile sheria ya dhahabu ya Mathayo sura ya 7 aya 12, usichopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Sio tu binadamu, jinsi usivyopenda wewe kupigwa, mbwa ambaye hahatarishi maisha yako, usitake kumgonga na pikipiki, usitake kumgonga na bajaji wala gari, usipende kuchukua fimbo na kumpiga, na vyenyewe vinaugua pamoja nasi. Na ndo ukiendelea kusoma hicho kifungu mpaka chini, sasa mwanadamu akikombolewa na viumbe vingine vitakuwa salama. Haleluya.
Amina.
Na mimi najua mnaonisikiliza hapa, viumbe vingine vinaenda kuwa salama kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Hii sasa inaenda mbali zaidi na wale mnaopenda kupiga watoto, achana tu na viumbe vingine. Ukiona mtu ana tabia sana ya kugombana na wanyama mara kwa mara, ujue hivyo hivyo ana kamkono kakupiga. Hata kama ni katoto kakikua, katakuwa kanatandika mke wake hivyo hivyo. Katakuwa ni kama mwanamke kanapiga. Siku hizi kuna wamama wanapiga. Kwa Afrika Mashariki nchi inayoongoza kwa kupiga ni kwa kina Father George, Kenya. Wamama wanapiga kweli. Sijajua wamama wa Kibena. Hawa hawapigi, ni waungwana.
Piga.
Ujue uingie kwenye anga zao sasa. Wanapiga. Hebu kama umekaa karibu na mama hapa, mwambie upigi wanaume kweli wewe. Tabia ya tano. Hebu tumekaa sana hapo kwenye hilo eneo. Sijui kwa nini Mungu ametaka tukae hapa. Tabia ya tano ya laana, kumkosanisha, ni kuruka kizazi kimoja kwenda kingine. Laana ina tabia ya kuruka kizazi kimoja kwenda kingine. Utasoma ile kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 hadi wa 4. Laana ina tabia, kizazi cha kwanza kinaweza kikapita salama, watu wakafanya mambo yakafanikiwa. Kizazi cha pili kikafanikiwa, kizazi cha tatu kikavurugikiwa, au vice versa. Kizazi cha kwanza kikavurugikiwa, cha pili kikavurugiwa, au cha tatu kikaja kikafanya vizuri. Au katika uzao mmoja watoto 7, watoto watano wote wakafanya vizuri, lakini watoto wawili unashangaa ndugu wanakukuruka, kama ni mchango wa mtaji wanawachangia, kama ni ofisi wanawafungulia, kama ni kuwasomesha wanawasomesha. Hawa waliofanikiwa wanajaribu kufunika aibu ya ndugu zao, lakini wapi, inagoma. Kazi wanawatafutia. Alafu watu waliolaaniwa kwa kawaida, ukitaka kujua laana mtakuja kuona kwenye dalili, wanaweza kawa kazi ambayo inatafutwa na watu wengine wengi sana huwa inakuja kwa huyo aliyelaaniwa, alafu aliyelaaniwa anaikataa. Wakati kule wengine wanasaga viatu na vyeti, wanapambana kuipata hiyo kazi. Huyu analetewa hapa na ndugu zake, anambia kesho nenda kaanze kazi. Hakuna usaili, interview, hakuna chochote, lakini mtu anamwambia mimi sitaki hiyo kazi. Unataka nini? Nifungulieni kioski. Wanafungua kioski kinakufa. Unataka nini? Anambia nianzishieni kuku. Unafungua kuku wanakufa. Yaani wale ndugu mpaka wanafanya vikao mwisho wa mwaka, wanasema tumsaidieje? Baba na mama wapo na ndugu zako, kaka dada, wanachanga hela, ambia unasema mimi biashara siwezi ya milioni 2 na vitu, unataka ngapi? 6, wanakupa 8, lakini unaua. Unarudi nyumbani unakaa, unakuta hapo kuna mdada mkubwa kabisa miaka zaidi ya 30, kijana miaka karibu 40, amekaa tu nyumbani. Sio tahira, Sio kichaa, sio mtu ambaye labda ana shida ya afya, lakini hafanyi kazi. Anashinda ndani tu, amekaa pale. Kazi zinamfuata pale, ndugu zake labda wana vyeo huko, ni wafanyabiashara, wanamuita kwenye maduka hakai. Yaani ile laana haitaki. Yaani nyinyi mnagombana na yule mtu kwamba ni mvivu, hapana. Kuna roho inakuwa hapa imesimamia laana, kwa sababu laana ina tabia ya kuruka vizazi. Kifungua mimba huyu anaweza asifanikiwe, lakini wa pili yake watatu akafanikiwa, watano akakwama, waliobaki wote wakafanikiwa. Ina tabia hiyo laana. Sasa msipoijua mnaweza mkagombana na wale watu wanaokataa kazi au mitaji, mkafikiri shida ni wale watu. Hapana, shida ni laana inakuwa inatenda kazi, ina tabia ya kuruka kizazi kimoja kwenda kingine. Lazima kuivunja kwa jina la Yesu.
Amina.
Ya sita na ya mwisho, tabia ya sita. Zipo nyingi, ila sita zinakutosha kwa leo kwa sababu ya muda, ili tuje tutaje dalili angalau kwa haraka haraka. Kuficha, tabia ya sita ya laana, kuficha ufumbuzi wa jambo. Inaficha ufumbuzi wa jambo, inapumbaza tu akili, inaficha ufumbuzi wa jambo. Jambo la kawaida kabisa, UTI ya kawaida kabisa inatafutwa kwenye vipimo, inakosekana. Mtu anaenda anapimwa ubongo, sijui CT scan, anapigwa full blood picture, anapimwa ukimwi, anapimwa pressure, anapimwa kila kitu, kichwa, ubongo, vitu mbalimbali, lakini ugonjwa hauonekani na mtu anaumwa. Mimi namfahamu buruda mmoja aliniambia, Ladi, ukiwa unapata nafasi ya kufundisha watu na kuruhusu utumie ushuhuda wangu. Anaitwa John Bosco Matovu. Hata ukiingia kule Facebook yupo sana, anaandika. Andika tu John Bosco Matovu. Yupo kule, ni brother. Alilelewa kwenye shirika la Wakapuchini. Ametaka kuwa padri sana muda mrefu, lakini mambo hayajakaa vizuri. Lakini amebaki kuwa buruda. Anampenda Mungu sana huyo jamaa, ni Mganda. Nimesoma naye shule ya Injili Uganda. John Bosco Matovu akiwa seminari, nyumba za malezi, alilelewa kwa nyumba ya malezi ya hapa Tanzania kule Makoko seminari, wale wanaojua kule Makoko Musoma kule, baadaye wana nyumba Nairobi na Uganda. Yale malezi yake baadaye akapelekwa Zambia, nafikiri wana nyumba yao kule kubwa tu ya malezi Zambia kule, nafikiri ni Lusaka. Akakaa yeye, alikuwa haumwaji ugonjwa mwingine wote, ni kichwa tu. Na kama mnavyojua mashirika yetu haya ya dini kama walivyo wa Consolata au mashirika ya Roho Mtakatifu, wale ni wa Francisco wa Kapuchini, wale wa seminari kabisa ambao wameshaona wana sifa wanaweza kuwa mapadre, mashirika yanawapambania sana. Mkuu wa shirika alihangaika na John Bosco Matovu mpaka basi hela za shirika zilikuwa zinaishia kwa yule brother. Anaweza akakaa darasani kichwa kikamuuma hatari. Amepelekwa hospitali zote kubwa unazozijua za Afrika Mashariki. Inamzuia asiwe padre. Inaficha tu. Kuna watu wengine mko hapa mlishawahi unaumwa unapima. Of course ukipima kwenye vizahanati vidogo vidogo, vituo vya afya na nini, ugonjwa unaweza usionekane. Lakini jinsi unavyosogea, ndio maana hapa tunasikia rufaa Mbeya na nini inashindikana, wanakupeleka Muhimbili inashindikana, inakupelekwa Bugando Mwanza inashindikana, KCMC Moshi inashindikana, Regency, Aga Khan, Hindu Mandal, kote unatafuta daktari bingwa, unamuona wa tatizo lako haoni shida. Ukiona hivyo tayari msikimbie kusema umerogwa, kuna kitu pale, manake Mungu anataka maombi. Haleluya,
Amina.
Nafunga tu ufumbuzi. Sasa nafikiri sio vibaya hata tukitoa mfano, mratibu sijui uko wapi. Mnaidhinisha nitoe ushuhuda kidogo wa mgonjwa wetu anayeendelea na matibabu pale kwenye kituo. Amehangaika muda mrefu Mbinga. Amehangaika kabisa, shida haionekani. Amekuja hapa Wakarismatiki wamemuombea, ndo daktari anakuja kugundua ana shida gani. Sasa hivi anaendelea vizuri, yupo kwenye kituo pale, na leo nimeenda nimemuona. Lakini ugonjwa wa kawaida, hatuna sababu ya kutaja ugonjwa, sawa ni siri ya mgonjwa na ndugu zake. Lakini angalau ile shida imeshindikana Mbinga, imeshindikana Songea, Wakamleta hapa. Baada ya jamaa kumwombea ndio shida inaonekana sasa hivi anaendelea na matibabu. Simumpigie Mungu makofi kwa ajili ya Karismatiki Katoliki. Hata kama hampendi Karismatiki, hata kwa kazi zake njema. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ni ushuhuda tu wa kawaida kwamba laana inaweza kuficha jambo dogo sana ambalo pengine unashangaa, anaweza akaja mtu tu pale ambaye amebarikiwa zake na vitu, anasema mnahangaika naye, mbona hapa ni hivi? Ndio mnafunguka macho. Au baada ya sala ndio sasa hivi ndio tulikuwa tunashindwa hii. Saa ingine ni ugonjwa ambao ukija kwa sababu shetani anauficha kupitia hiyo laana. Ni ugonjwa ambao baada ya maombi unakuwa wazi, unashangaa faili lako lilishajaa sana huko. Ushatumia hela nyingi, muda mwingi, lakini baadaye unashangaa tu daktari anambia atumie Panadol tu, anywe maji mengi atapona. Unaenda unatumia Panadol na maji mengi unapona, wakati ushasafiri mikoa mbalimbali na hata nje ya nchi kwa ajili ya hiyo shida. Kuna watu wengi sana wanaenda India, wanaenda wapi, sio kwa sababu ibilisi, sio kwa sababu eti wanaumwa. Magonjwa mengine sio ya India, magonjwa mengine ni mapepo yanataka kula hela. Yale mambo niliyowaambia ni laana. Ukipata kiinua mgongo ndio unapata shida eti ya kwenda kufanyiwa operation India. Ile operation inakula kiinua mgongo chako chote. Ile umemaliza kufanyiwa operation unarudi wanakwambia hawa madaktari walikosea, hawakutakiwa kufanya hapo operation. Mbona hii ni kesi ndogo sana, alitakiwa tu apewe antibiotic alafu apumzike. Nashangaa nimeshalipa milioni 30 India. Laana inaficha mambo. Ndugu zangu, hata unapoenda kwa daktari, tanguliza maombi. Msimkimbize mgonjwa hospitali kwanza, omba. Mwambie Bwana Yesu, tunaenda kumuona daktari. Tunaomba kama kweli huyu anaumwa ugonjwa wa kawaida, wale wataalamu wa afya wafike, wapime, wauone, atumie dawa apone, na ikikupendeza umponye bila kwenda hospitali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Ukipeleka yule mgonjwa anatibiwa pale, anatumia dawa, anapona. Lakini nyinyi wakati mwingine tunapeleka watu ambao tu wanakuwa wamerushiwa jini. Nyinyi hamjui mapepo yana tabia ya kuhamahama. Kuna watu wamekaa hapa wanaweza kukushuhudia. Anaenda leo kumuona daktari, anampima, anaambiwa uvimbe umekaa kwenye tumbo la kushoto. Ambia kwa hiyo utaanza dawa. Nenda katumie hizi dawa, baada ya mwezi mmoja rudi tuone maendeleo. Unatumia dawa, baada ya mwezi unarudi kwenye kliniki yako, unafika daktari anakuambia, huyu daktari gani alikuandikia kwa kwamba utumbo upo, mbona hauna uvimbe? Huku ushaambiwa una uvimbe na umetumia dawa, alafu huyu anakuambia hauna uvimbe. Unaenda unapima hiki kinagoma. Baadaye unaambiwa mbona huyu daktari alionaje? Alisomaje hii picha? Alisoma vipi hii x-ray? Mbona huu tumbo mbona huu uvimbe haupo huku? Upo hapa karibu na kitovu. Sio kuelewa hawa madaktari wamechanganyikiwa, kumbe ni mapepo. Tushamhudumia binti mmoja jimbo fulani, sitataja. Yeye akipima hapa anaambiwa ana ukimwi. Akienda kupima huko anaambiwa hana. Anasema labda amepima kwenye vihospitali vidogo. Anaenda kwa daktari bingwa anaambia nipime, wanampima ukimwi. Huyu anamwambia hana. Anaenda kwa daktari mwingine bingwa anamwambia unao. Sasa akabaki anachanganyikiwa, ana ukimwi au hana. Hiyo tu peke yake inatosha kukutesa. Anaambiwa hapa nao, hapa hauna. Hapa majibu hayaeleweki. Ni kama unao, ni kama hauna. Sasa hapo unatibu kipi? Unatibu hauna au unatibu unao? Unashindwa kuelewa uanze dozi au usianze. Ukianza kama haupo na ukiacha kama upo. Kwa hiyo unaona laana inaleta hiyo confusion. Baada ya kumwombea, baada ya kuanza maombi, alikuwa na tabia kama hapa, unaona getini pale. Akifika kwenye eneo la mkutano kwenye geti tu anaanguka. Yaani hayamruhusu afike huko, akae kama mlivyokaa. Ndio tukagundua baadaye ikaja kuonekana kwamba mwanamume aliyemchumbia kuna binti mwingine alikuwa anamtaka. Kwa hiyo akaenda kwa waganga akafanya mauchawi, akamrushia huyu pepo liwe linamuonyesha kama ana ukimwi. Sasa huyu jamaa aliyemchumbia ilibidi akate tamaa kwa sababu anashindwa kuelewa. Wakati aendelee na michakato ya kwenda kupeleka posa na vitu gani, wanaenda kupima, wanamwambia anao.
Ngoja tukarudi mara ya pili, sijui tunapima mara tatu, hana. Anarudi mara ngapi? Anao. Huyo mchumba yupi ambaye atabahatisha kwamba unao au hauna? Si anajiongeza? Anakwambia baki tu kwa amani, Mungu ataendelea kukusaidia, tuko pamoja. Kwa nini? Lengo ile laana haitaki wewe uolewe. Sasa hiyo lazima ivunjike kwa jina la nani jamani? La Yesu.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Kwa laana inaficha ufumbuzi wa mambo. Na katika mazingira hayo hayo ya kuficha ufumbuzi, mara nyingi katika changamoto yako au shida yako, mara nyingi laana inakukutanisha na watu wasio sahihi. Inakukwepesha tu ukutane na watu sahihi juu ya jambo lako. Lakini kama umebarikiwa, baraka inakusukuma kwa watu sahihi. Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.
Hili somo huwa ni refu sana, sijui kama tutalimudu kulimaliza. Lakini Mungu atusaidie. Hebu sema Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Hebu simama kidogo, dakika mbili tu. Jinyoshe nyoshe tu, jinyoshe nyoshe tu. Hapo ulipo dakika mbili tu. Dakika, najua haya ni masomo mazito sana, naona watu wametulia. Andika kipengele cha 5, dalili za laana. Sasa ili tuwe na muda wa kutosha wa kuomba kama tulivyoahidi na mambo ya matoleo na nini, tukubaliane tu hawa watu wa Njombe TV na wanaorekodi CD, huyu baba hapa mwenye kamera umuone hili somo, angalau utafute hela utachangia kwa mwenye hii CD ili somo lipate, kwa sababu dalili za laana ziko nyingi. Mniruhusu tu nizisome zote ziingie tu kwenye hivi vyombo, mtakuja kuzisikilizia huko. Wewe unayeandika haraka haraka, utakayobahatisha kuandika ndo uandike hiyo hiyo, ila sitakusubiri uandike. Nikisema tusubiri tuandike, tutahitaji siku mbili nyingine kulimaliza hili somo. Kwa hiyo nataka nizisome dalili ili tuokoe muda, alafu nisome na namna ya kuondokana na laana, alafu tuingie kwenye matoleo, tuingie kwenye maombi. Amina jamani, eh?
Amina.
Kwa hiyo kwenye hili kwa kweli hautapata nafasi ya kuandika. Kwa naomba watu mnaochukua rekodi, mrekodi vizuri kabisa. Dalili ya laana. Kwa hiyo naomba wewe usikilize. Dalili ya laana ya kwanza, kusambaratika kwa familia. Yaani laana inasambaratisha familia. Na mara nyingi huu msambaratiko unakuja katika sura ya ugomvi usioisha, chuki, visasi, kupotea kwa ndugu katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo inasambaratisha tu laana. Namba 2, matatizo ya uzazi, inaitwa birth complications au birth complications. Matatizo ya uzazi, kwa mfano kuzaa mapooza, kutokupata watoto, kuharibika mimba bila sababu za msingi, maumivu na mateso makali kwenye mfumo wa uzazi. Ndio wale watu wanateseka na hedhi tu mpaka anazeeka anateseka na hedhi. Akiwa binti wanasema ukikua ukapevuka ukazaa maumivu yataisha, lakini ana watoto watatu wanne mpaka leo anapata shida za hedhi, labda hedhi inatoka muda mrefu kupitiliza siku za kawaida. Mwingine inakuja na maumivu makali, mateso makali. Lengo la nini? Laana kama iko pale na pepo linataka usifurahie ndoa, usifurahie maisha, usipate watoto. Inavuruga mfumo ule wa uzazi. Kwa wanaume waliolaaniwa, anaweza kuwa na uwezo wa kuwa anafanya tendo la ndoa, lakini mbegu zake haziwezi kurutubisha. Na hapa anapima hospitali, mambo anakuwa anaambiwa hauna shida, lakini unashangaa watoto hawazaliwi. Kwa hiyo inavuruga mfumo wa uzazi. Dalili ya tatu, vifo visivyo vya kawaida. Vifo vile yani vya utatanishi, vifo vinavyokuja ghafla, kujiua, vifo katika tarehe zinazofanana. Juzi juzi hapa nimehudumia mtu mmoja kule Dodoma, anaambia sisi kwetu kila mwaka mwezi wa 7, anasema tarehe tu ndio inaweza ikapishana siku mbili. Kama mwaka jana tulizika mtu tarehe 6 mwezi wa 7, basi mwaka unaofuata tunaweza tukazika tarehe 4 au tarehe 8. Anasema hata ikitokea mwaka mmoja ukapita, basi ujue mwaka unaofuata kwenye mwezi wa 7 katika tarehe zisizopishana zaidi ya siku mbili, kurudi nyuma au zaidi, lazima tuzike mtu.
Anasema tulishajua hivyo kiasi kwamba hata utafutaji wetu wa hela tukimaliza msiba mmoja tunaanza kuweka akiba ya msiba mwingine wa mwakani. Alafu wanakufa ndugu wa karibu, wale wa karibu ambao lazima kwenye msiba uende. Kwa hiyo vifo visivyokuwa vya kawaida. Namba 4, kuandamwa na ajali, mikasa na majanga kwa mfululizo. Tunaandamwa na ajali, mikasa mbalimbali na mfululizo. Kuna mtu anakusimulia mambo yake mpaka anashindwa. Unajua sisi tunaosikiliza ushauri, mimi siku hizi kwanza hata sipendi ushauri. Hata jana hapa watumishi wa juzi wakaniambia, mtumishi kesho, akina Marko hapo, anambia mtumishi kesho ufanye, nikasingizia baridi. Lakini kwenye ushauri saa nyingine unaweza ukataka kulia. Mtu anakusimulia, mtu ana matatizo matano makubwa yeye peke yake. Anakusimulia, anakwambia hapa nilipo moyo sijui ni mkubwa umetanuka. Kingine hapa nilipo nipo kwenye dozi ya kuongeza CD4. Kingine anakwambia hapa ninavyoongea na wewe mume wangu yupo jela. Hapa nilipo ninavyoongea na wewe na mgonjwa yuko nyumbani ni zezeta. Ninavyoongea hapa na wewe sijui kitu gani wameninyang'anya nyumba. Sasa unashangaa huyu mtu unamsikiza mpaka unasema Mungu, huyu mtu umemleta huko sababu gani? Ungekaa naye mwenyewe. Mambo magumu. Unashindwa kuelewa huyu mtu unamsaidiaje? Yaani hao watu mwe mnatusaidia. Watumishi wanaosikiliza watu wanasikiliza mambo mazito. Kuna mtu mmoja siku moja kwenye ushauri ameniambia mambo, sina muda hapa kwa sababu ya muda. Ameniambia mambo. Unajua kwenye ushauri sisi tunafundishwa hutakiwi kulia. Sababu ukilia, huyu mtu aliyekufuata kwa ajili ya ushauri anatarajia umshauri na umpe faraja, atue mzigo wake. Sasa wewe mshauri unasimuliwa tu, unaanza kutoa na makamasi na machozi. Unasema jamani, kuna watu wengine wana matatizo. Yaani fulani amekusingizia mpaka ukafungwa. Hey, unalia. Sasa huyo mimi kutoa machozi sio kitu kirahisi. Huyo akanisimulia, nikaona haya machozi siwezi kuyazuia na siwezi kulia mbele yake. Bahati nzuri tulikuwa tupo kanisani kwenye eneo ambalo lina vyoo vizuri vya kisasa. Nikaenda kule nikajifanya, naambia samahani kidogo, kwa sababu kwenye ushauri pia ukibanwa unaweza ukaomba ruhusa, ukamuomba mshauri wako. Nikamwambia samahani kidogo, naomba niende uani. Akamwambia nenda tu mtumishi. Lakini nafikiri alinistukia, sema unajua watu wana busara na kuacha. Nikaenda kule kwa sababu amenishindilia mambo mazito. Nikaenda kule nikalia we, nikalia. Nikalia nikamaliza, afu nikanawa, afu nikawa najiangalia kwenye vioo kama macho sio mekundu. Wakati huo nilikuwa sivai miwani angalau kuficha. Nikatulia pale nikajikakamua kakamua safi. Nikarudi na kitambara changu napangusa mikono, utafikiri, alafu nimejifanya nimenawa uso, nimeacha maji maji ili aone kwamba nilikuwa nimeenda tu kwa kweli kufanya usafi wa kawaida. Lakini ukweli kwamba mambo magumu. Mtu anakuambia mateso anayofanyiwa na mume wake, mpaka unasema wewe kweli huyo ni mwanamume au unaishi na shetani ndani? Magumu. Hatuna muda tu. Siku nyingine wahubiri, naomba tu viongozi mje muandae semina tu peke yake ya wiki nzima ya kuvunja laana. Tuje tufundishe tu semina hiyo peke yake, tuwe tunawafanyia watu huduma kwa kina. Ikiwezekana muandae pale kwenye center pale. Kabisa hii kitu ngumu. Hiyo makofi tafsiri yake ni kwamba mnataka nirudi, sio? Semeni haleluya. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya hiyo.
Haleluya. Na atarudi.
Tuje kabisa semina ya kuvunja laana, tukae pale tufundishane, tuingie kwa kina. Hapa tunapita haraka haraka. Kwa hiyo watu wana mambo magumu, na mambo yale hayawezi kumalizika hospitali, hawezi kumalizika kwenye vitu vingine, inabidi tu mafundisho na maombi. Ndio maana makatekista na mapadre sisi tunaambia hawa watu wana shida, lakini mnashindilia bahasha tu, mnashindilia mchango wa pili, sijui mchango wa tatu, sijui wa nini, bahasha sijui ya kitu gani. Wanaumwa hawa, hela imekwisha, wanahitaji kusaidiwa. Haleluya! Na Mungu atusaidie tu. Hebu sema Mungu atusaidie. Kweli kabisa, ukisikiliza watumishi hawa wanaofanya ushauri, watu wanapita kwenye mambo magumu jamani, magumu. Mimi huu mwaka wangu wa 20 nafanya huduma, nimesikiliza mambo magumu mpaka Unashindwa, unasema Mungu unamsaidiaje? Naomba tu hekima. Yaani kule katikati ya ushauri, yani unaona confusion, unapata kabisa kuchanganyikiwa. Naanza kumshauri lipi kati ya haya magumu yake matano? Vifo visivyokuwa vya kawaida, kuandamwa na ajali na mikasa na majanga kwa mfululizo. Mimi nishahudumia mtu mmoja anapata ajali kwenye mguu wa kulia tu, atagongwa wakati anavuka barabara, wakati yuko kwenye gari, labda kwenye basi au kwenye haisi, gari itapata ajali, ataumia yeye peke yake kwenye mguu wa kulia. Atakuwa anateremka kwenye bajaji, ataumia yeye. Ataendesha gari lake mwenyewe, atavunjika yeye pale pale sehemu hiyo hiyo moja. Ajali. Kwa mambo ni magumu, na hasa kwa sababu ya haya matambiko yetu tunayopenda haya. Kwenye kule vyanzo vya laana, kwenye dhambi za mauti kule sijazama sana kwenye mambo ya matambiko na vitu gani. Tutakuja, Mungu atasaidia, tutakuja tufanye semina, twende kwa kina zaidi. Vifo visivyo vya kawaida, alafu kuandamwa na ajali. Namba 5, magonjwa sugu. Kwa mfano magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kujirudia, magonjwa ya kutokusikia tiba. Unaona, ile ya mara ya kwanza shetani anaficha ugonjwa, lakini hii ugonjwa unaonekana, lakini dawa zinagoma tu. Daktari anakubadilishia dawa mpaka anabaki anashangaa. Kama ni madaktari, siku hizi madaktari watakatifu wapo, manesi wanakuambia jaribu maombi. Ukikutana wale wapo madaktari ambao wametokea kwenye familia za kichawi, wanakuambia jiongeze wewe, haya ni mambo ya nyumbani. Hamjawahi kwenda hospitali mkashauriwa hivyo? Maana wataalamu wa afya wanapima ugonjwa unaonekana, lakini dawa zinagoma kumtibu mtu. Na ni ugonjwa wa kawaida ambao mtu alitakiwa atumie dawa apone. Kwa hiyo laana ina tabia hiyo, dawa tu zinagoma, kutokusikia tiba au ugonjwa kujificha, kichaa, ukoma, magonjwa ya kubana kifua kama pumu, vitu vya namna hiyo. Namba 6, tabia mbaya na za ovyo zilizopindukia. Laana inakuwa na tabia mbaya na za ovyo zilizopindukia. Fikiria jamani, kama ni pombe, mbona watu wengi wanakunywa tu pombe? Lakini kwa nini wewe unywe pombe? Au kwa nini mume wako au ndugu yako akinywa pombe alale kwenye mtaro? Ni pombe gani hizo ambazo wenzake hawajanywa? Kwa sababu watakuwa wote kilabuni watu 20 watakunywa pombe, lakini mmoja ndio huwa analala kwenye mtaro. Kwa nini wasilale wote 20 kama tatizo ni pombe? Ila analala kaka yako, analala ndugu yako au babako. Kuna baba mmoja sehemu fulani sitataja, ila ni hapa hapa Tanzania. Yeye yule baba alikuwa ni ofisa mkubwa wa serikali, alikuwa amepewa na pikipiki ya serikali. Yeye akienda kunywa pombe, baba tu ana heshima yake. Kama hajanywa ni mtu mzuri sana. Mtu mzuri, namfahamu vizuri, watoto wake tumecheza nao. Walikuwa jirani zetu mahala fulani hapa Tanzania. Ashafariki yule baba, Mungu amrehemu. Yule baba yeye akinywa, yani anabaki, yani watu walishajua akinywa tu haijulikani, wanamwacha pale, wanakokota pikipiki yake wanaleta nyumbani, na nyumbani walishamchoka mke wake. Wakifikisha pikipiki, mke wake na watoto wanasema, jamani, tunashukuru sana mmetuokolea pikipiki yetu. Wanaingiza pikipiki, wanaingiza ndani, hawaulizi baba yao alipo. Sasa hebu niambieni, kati ya mtu na pikipiki kipi kina thamani?
Mtu.
Jamani, kati ya mtu na pikipiki nani anatakiwa aokolewe?
Mwanadamu.
Lakini wanamwacha, yani mpaka jamii ishajua, ambia huyo mwache tu, zikimuisha atarudi nyumbani. Na vibaka wale mtaa walishamjua, kwa sababu akifikia hatua hiyo, wao wanafika wanasachi hela, wanachukua, alafu wanabeba pikipiki taratibu, wanaileta nyumbani. Pikipiki hawaibi, ila mtu hawamleti nyumbani. Sasa unajaribu kuwaza, huyu ni ofisa wa serikali, ana mke wake, ana watoto wake, analewa mpaka analala barabarani, pikipiki inaokolewa, yeye anaamshwa na ubaridi wa asubuhi. Huoni kwamba kuna kifungo hapa?
Ni zaidi ya ulevi, kwa sababu kuna wenzake alikuwa nao baa, wamekunywa, wamerudi nyumbani, yeye analala barabarani. Tabia za hovyo, umalaya, watu wanaanguka kwenye zinaa. Tunajua sisi wote ni wadhaifu, tunaweza kuanguka, lakini wewe zinaa yako ni ya namna gani mpaka unasifika kwa umalaya? Ni ya namna gani hiyo? Unasifika kwa ukahaba. Kwa hiyo tabia za hovyo, matusi. Ukizungumza tabia za hovyo unazungumza habari ya matusi, kuzurura, kutangatanga. Kuna mtu yani anazurura tu. Kuna ile kutangatanga niliyokuwa nawaambia ya yule mtu ambaye mara miezi mitatu amehamia hapa, mara amehamia hapa, hajui hata maisha yake atafia wapi. Kuna mtu anaamka tu asubuhi anapuyanga we, anarudi jioni amechoka. Unaweza ukasema kule alikuwa anabeba zege. Ukimwangalia miguuni vumbi mpaka kwenye magoti. Unamuuliza mwenzetu, ulikuwa unafanya kazi kwenye mradi wa SGR? Hajui hata alikuwa wapi. Hata ukimuuliza ametembelea maeneo mangapi hajui. Laana ya kuzurura. Wazalamu huwa wanasema kiguu na njia iko pale. Namba 7, upagani. Laana huwa inakuja katika tabia ya upagani. Kwa mfano, unakuta familia nzima watu hawajabatizwa, au familia ukoo mzima wenye watu 60, unakuta watu watatu tu ndio wamebatizwa. Wengine wote wana majina ya Kikristo lakini hamna aliyebatizwa. Au upagani unakuja kwenye sura katika ukoo wa watu 60, unaweza ukakuta kule wanawake mabinti wawili ndio waliwahi labda kuolewa kwa ndoa, waliobaki wote ni mitala. Wanaume wana tabia ya kuoa hawafungi ndoa. Jamani, hata kama ni bahati mbaya, wanaume 20 wote kwenye ukoo msifunge ndoa. Hiyo ni laana ya upagani. Angalau 15 angefunga, watano wakaacha. Lakini walio wengi, namba kubwa, hakuna ndoa, hawabariki. Sawa, kuolewa, umeolewa na huyo bwana au na huyo mwanamke umeoa, mnakaa pengine mmefunga ndoa ya kimila. Unakuta nyote mnaolewa na utaratibu wa ndoa ya kimila wote, wakati ni Wakristo mliobatizwa. Ndio hii Father ametoka kuzungumza kwenye sakramenti ya ndoa. Kuna laana pale katika sura ya upagani kwenye eneo la kutokubariki ndoa. Na yale mapepo ya laana yanakuhakikishia kabisa kwamba hakuna tatizo. Yanamhakikishia hivyo babu yako, yanamhakikishia baba yako, yanamhakikishia na kaka yako, na wewe mwenyewe na watoto wako. Huo ni upagani. Muulize jirani yako, laana ya upagani wewe haikuhusu kweli? Muulize hapo. Kwa kutokubatizwa, kutokuoana kanisani au kihalali. Watu wengine kama imeshindikana kanisani, siku hizi wa mabinti unajipeleka tu. Hao watoto wenu wanaosoma vyuo vikuu mwafuatilie. Wakifika kule badala ya kusoma anaolewa. Au anatokea kwa mwanamume huko anaenda chuo. Anatoka chuo anarudi kwa mwanamume, anapika, anapakua, anafua, anafanya majukumu ya mke tu. Nyumbani hawajui, nyinyi mnajua yuko chuo. Kumbe anaishi na mke huko. Hamna uhalali. Si afadhali hata ya hawa wanao wameoana kimila, angalau bado kanisani. Angalau mahali zishatolewa, wazazi walishazungumza, tuna taarifa. Lakini wewe hatujui. Umechomoka kwenu huko Lindi, umekuja Makambako, umepana hapa, unakaa na mtoto wa watu wa kike, kwao hawajui na wewe kwenu hawajui. Laana. Unaficha nini? Akifa mmoja wenu utaieleza nini serikali? Utaeleza nini ndugu zako? Je, wazazi wa huyo binti, wazazi wa huyo kijana, sio utasema wewe ulimchukua kumuua? Kwa nini hukutuambia? Kama mlishindwa kubariki ndoa, mbona msituambie kwamba mnaishi wote? Lakini kwa sababu kuna upagani unakuacha pale unaishi hivyo. Tumeona mambo ya namna hiyo, upagani. Kwa hiyo kutokupenda mambo matakatifu. Hii roho ya upagani inatenda kazi sana ndani ya kanisa Katoliki. Ukiona watu wanapinga injili ya kuwaponya watu, ya kuokoa watu, hata kama wamevaa kanzu, Hiyo ni roho ya upagani. Kwa sababu wewe kinakuuma nini? Watu wanafunguliwa, wanarudisha hirizi, wewe unakasirika, unasema ni mambo ya kirokole. Kipi bora? Si bora hayo mambo ya kirokole kuliko kusali na wachawi? Kama ni mambo ya kirokole yanamfanya mtu anarudi kwenye ndoa yake, yanamfanya mtu anarudisha vifaa vya uganga, yanamfanya mtu anarudi kazini, yanamfanya mtu analeta zaka. Hayo mambo ya kirokole mimi nayakaribisha sana na yaje kwa wingi tu. Kwa sababu kuna roho kule ya upagani, roho ya dini. Kuna upagani unaojificha katika mwamvuli wa dini, inaitwa the spirit of religiosity. Father mmoja akaenda Sudani kule ya kaskazini. Unajua Sudani ya kusini ndio ya Wakristo na asilimia kubwa ni Wakatoliki. Nakumbuka kabisa tulikuwa tunafanya kozi fulani fulani, alikuwa anatoka kule askofu Juba kule, askofu wa Sudani Kusini, alikuwa anakuja pale chuoni kwetu Uganda, tunafanya naye kozi mbalimbali za uinjilishaji na anashiriki. Alikuwa anaitwa Askofu Tabani, nafikiri atakuwa amestaafu sasa hivi, Bishop Tabani. Tulikuwa tunakaa naye anatusimulia kule ni Wakatoliki karibu watupu, asilimia zaidi ya 98. Ingawa na wenyewe sasa kwa sababu ya roho ya upagani na ubinafsi sasa hivi wanapigana vita wao kwa wao. Sasa kuna ile Sudani ya kaskazini yenyewe ni ya Kiislamu. Akaambia kule kuna roho ile ya dini imezama kwa wale jamaa. Anasema tunafahamu sehemu nyingi tu, ziko nchi nyingi za Kiislamu ni wastaarabu, ni waungwana, lakini akasema kule kuna roho hiyo ya dini. Anasema yani unashangaa sister Mkatoliki akipita akimwona na kilemba tu, lijamaa linatoka huko tu, unaona limempiga kibao kwenye makalio. Hey, hivyo tu. Yaani kumdhalilisha tu ile roho ya dini ile. Spirit of religiosity. Na hii ndio ipo, inatenda sana kazi ndani ya kanisa Katoliki. Watu hawataki kubadilika. Watu wanataka wabaki na mambo ya juu juu tu hivi. Unakuta mtu yuko kanisani mule, unaweza ukafikiria anafanya kitu cha maana. Kuna watu wana vihelehele tu kanisani. Unaona yeye akifika pale ni mtu wa kurekebisha benchi. Unaona tu amefanya hivi benchi. Yaani hata akikosa vitu vya kufanya, atakuja tu anamwambia wewe piga magoti. Wakati wa kukomunika yeye anafuatilia watu ni akina nani hawajafunga mikono. Hamjaona watu wa namna hiyo? Utaona anachomoka anamwambia wewe funga mikono. Wewe fanya hivi. Hata mtu akifanya hivi unaona anamgusa, anamwambia hivi. Unaambia wewe hii inakuhusu nini? Umewekwa kusimamia utaratibu huu. Roho ya upagani, watu wa namna hii hawasali. Na watu wa namna hii ukiona una sifa za namna hii, ujue una pepo la dini, pili ujue una roho ya uchawi, alafu tatu una roho ya kipagani. Na hiyo roho lazima itoke kwa jina la Yesu. Kukataa. Hao watu ukiwakuta wako kwenye kamati tendaji za parokia au kwenye halmashauri za mabaraza walei, ndio wanapinga injili. Hawataki iingie. Unawauliza kuna shida gani? Wanaanza tatizo ni hayo makofi mnayopiga. Shida sio makofi. Shida ni makofi yakipigwa yanachokonoa ile roho ya dini ili mtu afunguliwe. Kwa hiyo hutaki aje.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Amen.
Hiyo roho lazima itoke kwa jina la nani jamani?
La Yesu.
La Yesu. Haleluya.
Amina.
Amina. Dalili ziko nyingi na muda umeisha. Ya nane, kupenda nguvu za giza au uchawi. Kupenda nguvu za giza, kwa mfano uchawi, ushirikina, uganga, unajimu. Unajimu ni yale mambo ya kusoma nyota, kutambika, kupenda mila za hovyo,
Hakuna mila nzuri.
zote hovyo kabisa, hovyo tu, anaendekeza mila tu, kuna kitu yoyote ya maana. Ya tisa ni kusikia sauti zikikusemesha. Mtu anatembea au umelala, unasikia watu wanakusemesha, ukigeuka hakuna. Saa 8 za usiku unasikia sauti zinakusemesha. Namba 9, kupoteza vitu mara kwa mara. Kuna watu hawakai na simu mwezi, hela, pochi, simu, funguo. Yaani ukae ukitoboa miezi miwili hujapoteza kitu, unaenda kuomba misa ya shukrani. Kuna watu ni mabingwa wa kupoteza vitu. Namba 12, kuzushiwa bila kupata mtetezi. Laana inakufanya unazushiwa mambo tu alafu atokee mtu wa kukutetea. 13, tabia ya kuvunja vitu Au kuharibu vitu, kuunguza vyakula, kuzidisha chumvi au viungo. Yaani wewe kwenye familia unajulikana. Baba akirudi anauliza nani amepika leo? Akisema fulani, anasema niagizieni chips. Yaani hataki kushughulika na chakula chako. Kwa sababu anajua kama sio chumvi imezidi, basi umezidisha viungo vingine. Chakula hakiliki. Kama sio kiungo kimezidi, basi kimeungua. Kuna kuunguza kwa bahati mbaya, lakini kuna mtu unamaliza kuongeza pale, ukitaka kujua una laana, unamaliza kuongeza maji kwenye maharage, unageuka ukienda hivi, dakika mbili umeshaanza kusikia kiungulia. Ukikimbia hivi tayari kande zimeshakwama chini zinaungua. Mpaka unasema mbona nimetoka kuweka maji sasa hivi. Kwa hiyo iko pale tabia ya kuvunja vitu au kuharibu, kuunguza vyakula, kuzidisha viungo au chumvi kwenye vyakula. Kuna tabia ya kuvunja vunja vyombo, glasi, bakuli, sahani za udongo na vitu vya namna. Ukigusa kitu namna hii kimevunjika. Ndio hao wanavunja simu, wanavunja sana TV, wanavunja redio, vitu mbalimbali. Kikiingia kwenye mikono yake tu kinapasuka. Hiyo ni roho. Ni tabia mojawapo, dalili mojawapo ya laana. Namba 19, kutokupenda maendeleo. Sijui ni 19, sijui ngapi. 13, 14 hiyo inaenda, sorry, 14. Okay, vyovyote vile. Kutokupenda maendeleo, kwa mfano elimu. Inayofuata, kukataa kazi bila sababu za msingi au ghafla, au kuahirisha mambo ya muhimu bila sababu za msingi. Nilikuwa nimeshasema kule. Nyingine, kutokuoa au kuolewa au kukataa wachumba bila sababu za msingi. Michakato imeshafanyika, mahari zimetolewa, baadaye mtu anaibuka tu anasema mimi sitaki. Nini? Mmekosana? Hapana, sijisikii tu. Hiyo ni laana tayari. Kukataliwa, sababu nyingine, kukataliwa, kutengwa na kuonewa. Dalili nyingine, kuota ndoto mbaya mfululizo au za mara kwa mara. Unaota ndoto zinazofanana zile zile mara kwa mara kwa mfululizo. Nyingine ni matatizo yasiyokoma ya kifedha, tunaita frequency of financial insufficiencies. Manake ni mfululizo wa matatizo yasiyokoma ya kifedha, financial insufficiency, matatizo ya kifedha. Kwa mfano, kupoteza fedha kwa njia ya chuma ulete, madeni yasiyolipika. Ukiwa unadai watu hawakulipi, ukiwa unadaiwa kulipa unataka lakini huwezi, kupoteza fedha, matumizi ya hovyo kwa fedha unazozipata. Alafu kuna nyingine ni mipango mibovu juu ya fedha unayoipata. Fedha unapata, huyu mwingine hapati, lakini huyu anapata, ila anakuwa na mipango mibovu. Nyingine, harufu mbaya. Kuna watu wana laana ya harufu mbaya. Anatoka kuoga sasa hivi, wachana na ile ya uchafu. Of course ukiwa mchafu usipooga harufu mbaya itatoka. Hii sio harufu mbaya ya uchafu. Ni ile harufu mbaya mtu anatoka kuoga baada ya dakika 5 harufu mbaya imeanza. Anatoka kupiga mswaki sasa hivi, baada ya dakika ngapi akiachama tu akiongea harufu mbaya inatoka. Sasa hii ina sura mbili. Kuna sura ya kibiolojia, matatizo ya kiafya ya homoni. Unaweza ukaenda ukamwona daktari akakupa dawa ukapona. Lakini huyu anakuwa ameshaenda hata kwa madaktari, wataalamu wa afya, wanampa matibabu, lakini bado harufu mbaya inatoka. Nimeshahudumia watu wa namna hii kadhaa tu sehemu mbalimbali. Harufu mbaya inaweza kuwa ya mdomoni au ya mwilini. Ya mwisho kwa leo ni uchafu. Kuna watu, wachana na uchafu wa kawaida. Kuna watu jamani ni wachafu. Ukiingia nyumbani kwake unakuta kuna socks za mume wake amezivaa huko na mabuti shambani, utazikuta ziko kwenye kabati ya vyombo. Socks unazikuta ziko kwenye meza ya chakula.
Sahani ya chakula amelia watoto unaikuta kitandani, kiatu unakikuta kiko kitandani. Yaani unashangaa vitu vya chumbani viko kwenye meza ya chakula na vya kwenye chakula viko kwenye kabati la nguo. Ukipita huku sasa uani huku kwenye nyumba huku mbele pa kuingilia kwenye courtyard tunaita kama hapa mbele na vitu gani, unakuta katoto kamoja kamejisaidia pale, kengine kamejisaidia pale, kamejisaidia pale. Unaweza ukasema wamepanga mafungu ya nyanya chungu yako pale na vitu gani. Yaani hata kuingia kwenye nyumba za namna hiyo, yani inabidi uanze kutafuta, unafaa unaingia kwenye nyumba ya mtu una kiu, ukifika pale, yani namna ukiangalia mazingira tu ile kiu inaisha. Utaona yule mama anakimbia ndani, jamani, hao watoto nao wamechukua jamani nguo ya baba yao wameweka kwenye sufuria. Sio watoto, ni roho ya uchafu. Hebu sema roho ya uchafu ishindwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukawa uchafu wa mwili, kuna watu hawataki kuoga, mazingira na uchafu nyumbani. Na hii ndio ya mwisho, namna ya kuondokana na laana, kipengele namba 6 utakisikiliza kule. Ya kwanza ni toba, maungamo na kutoa maisha kwa Yesu. Ya kwanza lazima mtu atoe maisha kwa Yesu. Toba, maungamo na kutoa maisha kwa Yesu. 2, kukataa na kukanusha maagano na mikataba ya giza hii. 3, kurudisha vitu au vifaa vyote vya kipepo. Kama ulikabidhiwa vifaa vya uganga, vya uchawi, vya ushirikina, kama una hirizi, una vitu mbalimbali vya kichawi chawi, vyote ni vya kurudisha, kwa sababu vile ni vitunza mapepo, vile ni vitunza laana. Tunaziita kwa Kiingereza demonic fads. Fads DS. Demonic fads maana yake ni vitu vinavyotunza mapepo. Ni kama nzi kwenye kidonda. Kidonda kisipopona nzi haondoki. Kama kimeshindwa kupona saa hiyo, basi angalau ukisafishe, ukifunge bandage, ufunike. Nje ya hapo lazima kidonda kiondoke, vinginevyo nzi watakutembelea tu. Nzi hawezi kuacha kuja kwenye kinyesi pale, mpaka uondoe kinyesi ndo nzi wanaondoka. Tena ukiondoa kinyesi usafishe pale, upapige deki, ikiwezekana upulizie hata na perfume pale au nini zile tunapulizia ndani, weka pale air freshener zile na vitu gani, ndo nzi wanaondoka. Sasa hirizi au vifaa vya kiganga ni kama kinyesi, mapepo ndo nzi. Hata tukivunja laana hapa, kama bado una hivyo vitu, laana itakufuata kwa sababu una vitu vyao, unavihifadhi laana. Labda hiyo ndo lugha nzuri. Alafu kufanya sala na maombi ya kuvunja laana, hiyo namba 4. Namba 5, kutoa matoleo ya kuvunja madhabahu za giza na kujenga madhabahu ya Yesu Kristo. Namba 6, kuamua kumtegemea Mungu pekee na kuishi maisha mapya katika Kristo. Taenda msome kwenye Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 2 na Wakorinto wa kwanza sura ya 5 aya ya 17. Wacha somo.